Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito, wala sikio lake si nzito hata lisiweze kusikia.
Fikisha tu hapo, lakini soma kwa utaratibu. Anza mstari wa kwanza.
Isaiah 59 mstari wake ni wa kwanza.
Yes.
Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia.
Mkono wa Bwana hauja pungua.
Pungua.
Amen. That is the word I was looking for. Mkono wa Bwana haujapungua.
Yes.
Kupungua ni nini? Ni kuwa short. Biblia ya Kiingereza inasema the hand of God, it says, surely the arm of the Lord is not too short to save. Is not too short to save. Mkono wa Bwana sio mfupi ili hauwezi kuokoa, wala masikio yake imefungwa haiwezi kusikia.
Amen.
That is the word of God. Huyu mfalme alikuwa anaitwa Azaria, sijui kama ni Azaria. Huyu mfalme ambaye alikuwa, tulikuwa tunasoma kama hukuweko ni Second Kings. Yeah, Second Kings chapter 1 ni hapo tu. Huyu mfalme alikuwa anaitwa Ahazia kwa lugha ya Kiingereza. Kwa lugha ya Kiswahili pengine inaweza kuwa ni jina lingine au ni jina liko na Uswahili mwingi, lakini kwa Kiingereza huyu mfalme alikuwa anaitwa Ahazia. Huyu Ahazia tulisikia alianguka kutoka kwa ghorofa juu, akaumia sana, akafikiria mimi nitatumana kwa miungu ya Ekron. Naona alienda huku kutafuta matibabu kwa sababu alikuwa ameumia. Naona alienda kutafuta matibabu huko, akasahau ya kwamba huyu Mungu wa Israeli anakuwaka na anaweza tibu. Huyu Mungu wa Israeli mkono wake sio mfupi ya kwamba hawezi ponya.
Amen.
Akasahau masikio ya Mungu hayajawekwa vizuizi asiweze kusikia. Huyu Ahazia akaona ni mzuri aende kwa miungu. Haleluya!
Amen.
Wengi watoto wao wakiwa na shinda 1 na 2, 3 na 4, wanasahau Mungu anaponya. Wanafikiria shosho yetu alisema fulani, wanafikiria fulani fulani ndiye anafanya mtoto wangu agojeke, au hii shida ninapata mara kwa mara haiko kwa Mungu, lakini iko kwa watu wale ambao wanaitanishwa na yeye, au iko kwa watu wale ambao wangeweza kuwa ndiye kiini cha mwanzo wa shida hiyo. Wanasahau Mungu anaponya, wanasahau Mungu anaweza, wanasahau Mungu ako na uwezo wa kila jawabu.
Yes.
Sasa mfalme akatumana, akaita messengers wake. Messengers, kujeni, kujeni, endeni kwa yule Mungu wa Ekron, mumuulize Nitapona? Au kwa njia ingine mwende huko mchukue dawa au mchukue huyu miungu akuje anitibu magonjwa yangu au kuumia kwangu. Naye Mungu pahali alipokuwa akaona na akasikia haya, akaingia kwa mtume wa Mungu ambaye ni Elijah. Elijah akatumwa, akaelezwa, wewe enda, si ni Ahazia ametumana huko, na wewe Elijah enda umkute njiani mbele afike kwa Mungu wa Ekroni. Kimbia sana ufike katikati yake, umkutane na yeye hapo. Na hivyo ndivyo Elijah alifanya, akakimbia sana, akaenda akasimama njiani, na messenger wa Azaria akakuja, wakamuuliza, pengine waliongea hapo kidogo, unaenda wapi? Lakini huyu mtumishi wa Mungu akamweleza, alimweleza nini? Unajua, ninaongea haya ili kuthibitisha na kuweka muhuri ya kwamba Mungu ananenanga. Hata afadhali tusiende kwa any other word, lakini hiyo iingie kwetu na tuwe tunatembea naye kila wakati, kwa sababu hatushindani kwa sababu ya new messages. Ati messages hii ni mpya, hii ni mpya, hii ni mpya, lakini message ikiwa powerful lazima tuzingatie na tuendelee naye.
Amen. Amen.
Kuanzia mstari wa 3. But the angel of the Lord said to Elijah the Tishbite, go up and meet the messengers of the king of Samaria and ask them, is it because there is no God in Israel that you are going out to consult Beelzebub, the god of Ekron? Therefore, this is what the Lord says, you will not leave this bed you are lying on. You will certainly die. Hivyo ndivyo Elijah alimwambia. Sasa naye huyu mtumwa wa Ahazia akarudi, na wakati alirudi akaenda kwa huyu mfalme akamweleza. Kwanza mfalme alimuuliza swali, kwa nini umerudi haraka sana? Kwa nini umerudi hivi? Kwa nini hujakuja na ule Mungu wa Ekroni? Kwa nini hujakuja na kile kitu ambayo nilikutuma? Akamweleza, tulikutana na mtu wa Mungu, na wakati tulikutana na mtu wa Mungu akaniambia, is it because there is no God in Israel that you sent for this person, you will surely die. Ati hakika utakufa.
Yes.
Ni mara ngapi umejikuta kwa situation kama hiyo? Hebu niulize, unaweza sikiaje ukiona bibi yako anaenda kuomba mafuta kwa nyumba jirani? Hiyo ni swali gumu, au hebu ni uweke swali nyepesi kidogo.
Amen.
Unaweza sikiaje mtoto wako ambaye unasomesha anatoka shule, badala ya kuja akuitisha kalamu, anaenda kwa baba fulani, anamwambia baba, nimeitishwa kalamu, nisaidie na kalamu au nipee kalamu. Na wewe baba uko tu hapo, unaweza sikiaje? Au mama uko na watoto wako au uko na baba yako, iko swali ungetaka lijibu, badala ya kuulize anaenda kwa fulani anauliza usaidizi huko, unaweza sikia aje?
Bye.
Naye huyu Mungu wetu anaweza sikiaje kama ako na uwezo na kama yeye ndiye baba, kama yeye ndiye msaidizi wako, kama yeye ndiye wewe unaangazia, umuache uende ukatafute matibabu kwa miungu au kwa watu wenu Au kwa waganga na wachawi, umwache huku, unaweza sikiaje? Ndiyo maana Mungu alitumana akasema, is it because there is no God in Israel that you go and consult the gods of Ekron? Ni kwa sababu gani? Haleluya!
Amen.
Unauliza mtoto, wewe mtoto, mimi ndiye baba yako, kwa nini unaenda kuomba kalamu huko na mimi ndiye ninakupatiaga kalamu? Si hiyo ni kama madharau?
Yes.
Umenidharau. Hiyo swali nimekuwa nikijiuliza na nilikuwa limekimbia sana wiki hiyo yote, nilikuwa najiuliza na nina I have to take care of myself because of that word, nisije nikaguza kitu chochote kile kutoka kwa usaidizi wa pahali pengine pote, bali ningojee Mungu.
Amen.
Afadhali niwe na ufukara badala niwe na pesa kutoka pahali pengine. Afadhali kwetu tulale njaa badala ya nikute mama ameandaa chakula na hiyo chakula amechuna kutoka kwa jirani.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Nyinyi ndiye chumvi ya dunia, na chumvi ikikosa ladha inastahili itupwe, ikanyagwe na miguu ya watu, isahaulike. Ni uzuri huo ukijiuliza hiyo jambo au ukiliangalia kwa makini sana, hata mkiongea huko njiani na mtu yeyote yule, be very sharp. Mungu asije akakutumania akakuulize, kwani hakuna mtu Mungu wa Israeli ambaye anaweza kukuponya? Hakuna Mungu wa Israeli ambaye anaweza kuja kwako, anaweza kukupatia kile unaomba kwa njia isiyo halali? Umekuwa kahaba kwa sababu umekosa pesa. Umeanza kuuza miraa na bangi kwa sababu huna pesa. Kwani huyu Mungu hawezi kukusaidia? Is it because there is no God in heaven who can make you rich or who can make you prosper that you go and look for money in other deceptive words? Hallelujah.
Amen.
Unajua jumbe zile zinapeanwa hapa, na nimesema mara nyingine, kama zinaweza chukuliwa hivi ziende ziingizwe kwa makanisa ingine kubwa, sijui kungekuwaje. Nimwambie you are very lucky. Hii kikundi kidogo, muko very lucky. Afadhali kuwa kikundi kidogo kinajua na kinaelewa Mungu wao kushinda kikundi kikubwa kinaongea tu habari ya pesa. Nyinyi mnafundishwa habari ya Mungu, vile mtakaa watakatifu na vile mtakaa watu ambao ni wa dhamana. Niko karibu kumaliza. Tuanzie mstari wa 7, inasema, the king asked them, what kind of a man was it who came to meet you and told you this? They replied, he was a man with a garment of hair and with a leather belt around his waist. The king said, this was Elijah the Tishbite. Hallelujah.
Amen.
Messengers waliporudisha hiyo message kwa mfalme, naye huyo mfalme akaanza kuulizia, huyu mtu alimwambia hivi, alikaa aje? Alikuwa aje? Alikuwa amevaa aje? Na wao wakamwambia, he was a man with a garment of hair. Alikuwa mtu Kiswahili inasema nini? 7 mstari wa tuseme 8.
Inasema mfalme mfalme akauliza, ni mtu gani huyo aliyekutana nanyi na kuambia mambo hayo?
Yes. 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 Uh-huh.
8 inasema wao wakamjibu, alikuwa amevaa vazi la manyoya na mshipi wa ngozi kiunoni.
Yes. Uh-huh. Yes.
Mfalme akasema, huyo ni Eliya kutoka Tishbe.
Yes. Yes. Huyo ni Eliya kutoka Tishbe. Amejijazia. Mfalme amejijazia. Kwa sababu huyo mtu ambaye alikuwa na nguo ya manyoya alikuwa Elijah. Huyo Mungu ambaye alikuwa na mchipi wa ngozi alikuwaga Elijah.
Amen.
Sasa mfalme akaona kuko na shinda, kumetokea shinda.
Yes.
Mtumishi wa Mungu sasa amenena na amenena vilivyo, na walikuwa wanaogopa sana manabii wa Mungu na watu wa Mungu.
Yes.
Sasa akaona ameshikamana. Sasa akaona vile atafanya ni kuua huyu mtu. Hawajui wanaua nani.
Yes.
Elijah alikuwa mtu wa Mungu. He was a prophet of fire.
Amen. Yes.
Amen.
Amen.
I like that. I like he was a prophet of fire. Na wakati ule unakaa huko, usifikiri ukiwa prophet of fire ni kwenda kulala na kukula nyama na waru na ndoma, alafu unakuwa prophet of fire.
Yes. Hey.
Amen.
Amen.
Itakugharamia.
Yes.
Itakugharamia ukitoa hii mlima hapa upeleke pale, itakugharamia.
Yes.
Sasa huyu Elijah alikuwa mlimani, na mlima watu wanaenda kuomba. Hawa mitume wa Mungu, those big people, those big men of God, hawakuwa wanajishughulisha sana na mambo ya dunia. Walikuwa sana sana wanajishughulisha na mambo ya Mungu. Walikuwa milimani kila wakati na misituni kila wakati, wakiomba Mungu na wakiuliza Mungu, nitafanyaje? Na ndiye Mungu alikuwa anawaongelesha wakiwa huko milimani, anawaambia enda umwambie, because there is, kwa sababu umefanya hivi, you will surely die. Nani anaweza enda kueleza mtu utakufa kwa sababu umetenda dhambi? Niambie wewe ni nani? Ati wewe umeenda kushauri watu wa dunia, umeenda kwa shushu yenu kwa sababu ya hii ugonjwa, hii mtoto yako atakufa. Nani atakwambia hivyo? Hakuna. Kwa sababu tunaheshimu binadamu kuliko vile tunaheshimu Mungu. Unaona, huyu ni rafiki yangu, nikimweleza vile Mungu amesema atanidharau na tutakosana na nitaacha urafiki na yeye. Kwa hivyo mimi sitamwambia ukweli, nitaenda nimwambie pole sana, ni tutaomba mtoto wako atapona. Na huyo mtoto wametenda dhambi, wamefanya makosa mbele za Bwana, na badala ya uende useme vile Bwana amesema, kama vile Elijah alienda akasema, liwe liwalo utakufa. Inyuĩ nĩ inyuĩ cumbĩ wa thĩ, na cumbĩ nĩ ũrĩ mũcamo waguo, na cumbĩ ũkĩaga mũcamo nĩ gũteo ũteagwo.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Kulifanyika aje? Unajua, ninarudia hii kwa sababu mchungaji alileta hii neno likiwa very powerful on Sunday, na ndio maana ninataka kuwekelea muhuri ya kwamba hii neno ni powerful.
Yes. Amen.
Alisema aje? Alitumana huyu mfalme akasema huyu Elijah lazima akufe. Akakusanya watu wangapi? Watu 50. Hiyo ni kweli, na sio watu wa kawaida, na walikuwa na jemedari wao hapo.
Yes.
Naona kama walikuwa kama maaskari Au kosi la jeshi. Asante mchungaji. Kosi la jeshi lilitumwa kwa Elija, naye Elija alikuwa tu huko mlimani.
Amen.
Wakakuja kama vile mchungaji alikuwa anasema, wakamwamrisha, wakamweleza calm down.
Yes.
Biblia yangu inaweka kaile kakitu kana teremka hivi na kadoti pale chini, ni kuonyesha ya kwamba ni amri, ni kigothuko.
Amen. Amri. Amen. Yes.
Wanamuamrisha kuja, na hajui wanacheza na nani, wanacheza na moto.
Yes. Amen.
Walipoambiwa ashuke, akasema sishuki. Kama mimi ni mtumishi wa Mungu. Unaona, walikuwa wamesema hivi, wewe mtu wa Mungu shuka. Kwa hivyo walikuwa wamerecognize ya kwamba Elijah ni mtu wa Mungu, na akasema kama mimi mnaniita mtu wa Mungu, na ebu moto ikashuke kutoka mbinguni ikateketeza kila nyinyi nyote mlio hapa.
Wa Mungu. Yes. Ndio.
Hivyo ndivyo kulifanyika.
Ndio.
Moto ikatoka mbinguni,
Amen.
maadui wako watateketezwa kama unasimama na jina la Baba, kama unasimama vile unavyostahili kusimama mbele za Bwana.
Amen. Yes. Amen.
Wewe huna mwisho. Ukisimama na Mungu huna mwisho.
Yes. Amen.
Ukitumwa na Mungu ukaseme nyinyi mtaangamia, enda useme hivyo, kwa sababu huyu amekutuma.
Yes. Yes.
He is the God of fire.
Amen.
Kama mimi ni mtu wa Mungu, hebu moto ikamteketeza nyote, ikakuja ikawateketeza wote, wakaisha wakaangamia. Watu 51, kwa sababu ilikuwa jeshi la watu 50 na kamanda wao, wote waliangamiza wakakufa.
Amen.
Sasa tunaona hapa ni vita kati ya miungu ya Ekron au mfalme na Mungu mwenyewe.
Mwenyewe.
Ripoti najua ilifika, ilikimbia ikafika. Mfalme akaelezwa watu wenu wote wameangamia.
Yes.
Akasema, mimi hunijui, umeua 50, nitakutumia wengine 50.
Yes. Amen.
Pengine nguvu ile ulimaliza naye hiyo moto iliishia kwa hao watu 50. Kwa hiyo hawa wengine 50 pengine itamwangamiza au itamwambia akuje.
Bwana. Yes.
Lakini hakuwa hivyo. Wakaenda wakiwa na nguvu zao na vitu vya vita ili wakakuta huyo mtu wa Mungu mmoja.
Yes.
Wakamwambia vile vile hawa wabere walisema, wewe Elija shuka. Na Elija akasema, kama mimi niishivyo, mimi ni mtumishi wa Mungu, ninaamuru moto ishuke kutoka mbinguni ikawateketeze nyote. Hivyo ndivyo kulifanyika.
Amen.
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 Huyu Mungu wetu ni Mungu wa ajabu.
Yes.
He is a powerful God.
Mungu mwenyewe.
Unatumiwa adui moja akuangamize, naye Mungu anamuondoa.
Yes. Yes.
Ukatumiwa wa pili, naye anamuondoa.
Amen.
Sasa umetumiwa watatu. Watatu alikuwa mwerevu sana, ndivyo Biblia ilikuwa inatuambia.
Yes. Amen.
Alikuwa mwerevu sana. Akasema wa kwanza aliuawa, jemedari wa kwanza aliuawa, jeshi la pili liliuawa.
Yes.
Mimi nimetumwa nikiwa jeshi la tatu, mimi nitaenda kuuawa tena?
Yes.
Hapana. Akasema hapana, nitatafuta mbinu ingine.
Yes. Amen.
Akaenda akasema, akanyenyekea sana mtumishi wa Mungu. Tusome huku kidogo. Alisema nini mchungaji? Watatu sasa, yule ambaye alinyenyekea, alienda akanyenyekea aje?
Yes. Alienda akapanda kwa mlima,
Akapanda kwa mlima, Akapiga magoti.
Akapiga magoti mbele ya Eliya,
Yes, mbele ya Elia.
Akamwambia, ninakuomba bwana wangu,
Anakuomba bwana wangu, wewe uishie milele.
wewe uishie milele Na vile mfalme wangu aishie milele.
Haleluya.
Amen.
Ni kama poet ameikabua kabisa, vile alisema ndivyo ananena. Endelea tu.
Akasema ninakuomba kwa sababu komanda wa kwanza
Ninakuomba kwa sababu komanda wa kwanza alipokuja,
alipokuja akamwambia ninakuomba, akamwambia Eliya, bwana wangu ninakuomba, kwa sababu kuna komanda wa kwanza alikuja na akiwa na jeshi na wao wakawawa kwa moto, naye wa pili wakakuja wakawawa kwa moto, lakini mtu wa Mungu, ninakuomba onea maisha yetu huruma.
yes, ninakuomba, yes, yes, amen, yes, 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 nakuomba Utuonee huruma.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati alisema utuonee huruma, akasema mimi nimekuja na nimekuja na hawa wanajeshi, na sisi tunashuka mbele yako, tafadhali usituue, lakini tunakuomba ukipenda uende pamoja na sisi, kwa sababu mfalme anakuita.
Yes, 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 uh-huh, uh-huh, yes,
Naye Mungu akiwa mbinguni akamwambia Eliya ya kwamba usiogope, enda ukutane na huyo mfalme.
uh-huh, hallelujah, yes, yes, yes.
Amen.
Pigeni makofi kwa Bwana Yesu. Hiyo ni neno la Bwana. Watatu alinyenyekea akasema, twakusihi. Naye mtu wa Mungu, kwa sababu umenisihi, umetambua mimi ni nani, umejua mimi ni nani, uko na uwerevu huo, nitaenda pamoja na wewe.
Yes. Amen.
Elisha akashuka kutoka mlimani, akashuka akaenda pamoja na yeye. Na wakati alipofika kwa mfalme hakuwa na woga. Haleluya! Hakusema sio mimi nilisema, oh, sio mimi. Hapana, alienda kwa mfalme akamwambia lile tu lile neno. Is it because there is no God in Israel that you go and consult the gods of Ekron? Ni kwa sababu hakuna Mungu katika Israeli ulienda huko kutafuta uponyaji kutoka kwa miungu? Akaambiwa, kwa hiyo hiyo kitanda hutaamka, utakufa. Na Biblia inasema hapo ndipo kufa kwake kulifikia, akakufa. Mimi nataka muwe washujaa, muwe washujaa, washujaa ambaye hamuogopi.
Yes. Amen. Yes.
Mkiniona ni mimi nakuja kuiba au nakuja kufanya jambo lisilo la kawaida, kuja kwa Pastor Ken uniambie Mungu amesema hii kitanda umeimba na unauza hapa,
Yes. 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 Yes.
na hiyo ni jambo lisio haki mbele za Bwana.
Mbele za Bwana ndio.
Nikukemea, nikukemea, lakini umenena.
Yes.
Unidharau au nikudharau, lakini umenena, kwa sababu that is the word of God.
Amen. Yes.
Kama mimi nitakuwa mtu wa Mungu, nitageuka niende kwa magoti nitubu.